Suala la mwanahabari Aloyce Nyanda wa mkoani Mwanza kuamuliwa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Mwanza kumlipa ndugu aliyekuwa mkurugenzi halmashauri ya jiji la Mwanza awali na sasa mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo mkoani Dar es Salaam kulipa zaidi ya shilingi bilioni 2 limeibua mjadala mkubwa Aprili 15, 2025, huku MwAnA kWeTu akiwa shuhuda wa mjadala.
Ni watu wa mikakati kabisa. Kwa hiyo wanaweza kuja wakakupa mkakati ukaamini, lakini pia wahuni wapo, wanaweza ni watu wako focused. Kwa hiyo wanaweza kusema hamna kabisa hiki kitu na ikawa na ikaonekana hakuna, lakini pia wako consistent, wanafanya leo, wanafanya kesho, wanafanya kesho kutwa. Sasa watu wema huwa hawana mikakati sana na huwa hawako consistent na hawako focused, maana wanaweza kuongozwa na huruma na nini. Kwa hiyo hizi picha hilo ni daraja la Kigongo Busisi. Hili anapita mtu yoyote, ndio ustawi ule nilikuwa nazungumza kwamba mkuu wa nchi anawajibika kikatiba kututengenezea ustawi. Sasa ikitokea kuna hoja za kisiasa, sasa hao watafanya wanasiasa, sisi ni wanataaluma, wanahabari, tuna haki ya kujadili, wanapokosoa tunakosoa, tunaposema tunasema. Nadhani nimelijibu hilo swali.
Mpulizaji wa kipenga cha mjadala huu alifanya tathmini ya uwezo wa kipato cha mwanahabari wa Tanzania mtu mmoja mmoja, huku akitazama hata uwezo wa mashirika makubwa ya habari hapa Tanzania likiwamo TBC. Majibu ya mjadala huu yalikubaliana kuwa hakuna mtu binafsi wala shirika la habari ambalo linaweza kukusanya shilingi bilioni 2 kwa mwaka kama makusanyo ya biashara yake. Shirika lenye nafuu kidogo ni TBC ambalo serikali kuu inalisaidia kulipa mishahara yake kwa watumishi wenye ajira za kudumu, huku shirika hilo likilipa posho za wafanyakazi wachache wenye ajira za mikataba kwa kutumia fedha zinazokusanywa kwa matangazo yake, na hata hayo makusanyo hayawezi kufikia bilioni 2 kwa mwaka, na muda mwingine serikali kuu ikisaidia kulipa baadhi ya madeni ndani ya shirika hili la umma, hali ikiwa tete.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance.
MwAnA kWeTu niliyasema haya huku nikiwaambia jamaa, nimekuwa mwenyekiti wa wafanyakazi hapo na nayajua haya. Sembuse mtu mmoja ambaye anafanya kazi katika chombo binafsi ni vigumu kuwa na akiba kiasi hicho, huku tasnia ya habari kwa Tanzania ni kazi inayotegemea hisani kutoka kwa taasisi zile zenye shughuli, huku waandishi wa habari wakilipwa posho kidogo ya usafiri, internet na pesa ya chakula, na hilo linafanyika kwa mbinde na mikopo tele.
Inapokuamkia sali fanya kweli wosijali, wache bongo lala, kwani dia tutaka mashala. Hebu cheki kona, ndiyo hakuna noma, tuko katika stare maseza, mmekubali o kama ndiyo basi sema bab kubwa. Hapa kuna zoba, hili ni kama jabali, huko uliko mazee, chukua tahadhari, ufanya mambo kitaalamu, jua leno muhimu ili uweze kudumu, na bado tuliza kile uone dalili, hebu tafakari ujue ya mbali, haya tuende zee, matitu luke tuke, hakuna wa kuzuga na mambo zigzaga, haya weje baba, hebu cheki lada, madem kwa mameni, anyosha mkono juu, wote seme bab kubwa, hawote ndani ya klabu, hakuna mwenye gazabu, wengine wapata labu, YBG Prophet E kama hivi sahizi machizi hawajasisi take it easy, abado hazabu babu, hebu chabo, hebu pata mchupa, mishahara kujitupa, Jumatatu mpaka Ijumaa, fanya kazi kwa kujituma, Jumamosi njoo disco, masela nao papo, jirushe hapo ndipo, au sio mazee, Nawe sema ba kubwa, ene ba kubwa, ba kubwa, hausoma zee sema ba kubwa, ene ba kubwa, ba kubwa, hausoma zee sema ba kubwa, ene ba kubwa, ba kubwa, hausoma zee sema ba kubwa, ene ba kubwa, ba kubwa, hausoma zee sema ba kubwa, ene ba kubwa, ba kubwa, hausoma zee sema ba kubwa, ene ba kubwa, ba kubwa, hausoma zee sema ba kubwa, ene ba kubwa, os ba kubwa, kama ni ba kubwa, wasema ba kubwa.
Ba kubwa jili zikijileta mbele, tumbulia macho samba ya kachonjo, shika mapene suzaro MC kamata makuvyo, ni wakati wa furaha, kutabasamu muhimu, katengeze machako rap, mateso bila chuki, pande zote mambo shwari, music kwa mbali, kando kando, machizi wamebari, ni mwana pembeni, mikononi safari laga, testo za kumwaga, hizi ni anga za watu wazima, dance kwa heshima, Master J, Bobu Pinyo, DJ Edo Rudigo, lete mambo, zungusha mtambo, hakuna balaa, yote mambo, shusha mawe mpaka liamba, sikiza tag da tag rapo tag bab kubwa.
Ene ba kubwa, ba kubwa, hausoma zee sema ba kubwa, ene ba kubwa, ba kubwa, hausoma zee sema ba kubwa, ene ba kubwa, ba kubwa, hausoma zee sema ba kubwa, ene ba kubwa, ba kubwa, hausoma zee sema ba kubwa, ene ba kubwa, ba kubwa, hausoma zee sema ba kubwa, ene ba kubwa, ba kubwa, hausoma zee sema ba.
Kibaya zaidi haya mashirika yanayopokea taarifa za habari mengi hayana uwezo wa kulipa kila habari pesa. Sasa wanahabari wengi sana wanaishi kwa posho hizi zinazotolewa kwa hisani, huku mikononi mwao wakibeba nembo za mashirika ya habari wanayofanyia kazi. Kuliweka sawa jambo hili kueleweka, nitoe mfano huu. Wakati Daudi Mwangosi anafariki, jamii ya Watanzania ilitambua kuwa Daudi Mwangosi alikuwa anafanya kazi na Channel 10. Hata kwenye ofisi yake binafsi pale Iringa mjini iliyokuwa inatazamana na ukumbi wa makosa, palibandikwa ofisi ya Channel 10, na kila alipokuwa kazini Mwangosi alikuwa na nembo ya Channel 10. Siku alipokufa ilitamkwa hadharani Mwangosi hakuwa mwajiliwa wa Channel 10, na hapo ndipo ulikuwa mwisho wa simulizi zote. Palibandikwa ofisi ya Channel 10, na kila alipokuwa kazini Mwangosi alikuwa na nembo ya Channel 10. Siku alipokufa ilitamkwa hadharani Mwangosi hakuwa mwajiliwa wa Channel 10, na hapo ndipo ulikuwa mwisho wa simulizi zote.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa
Ambao wanakumbana nao waandishi wa habari ni kubaguliwa kutokana na kuwepo kwa mahusiano mabaya kati ya ofisi za serikali na taasisi zake dhidi ya waandishi wa habari. Matatizo haya ni kwamba kila inapotokea mialiko ama inapotokea ziara za viongozi wakubwa wa serikali, kumekuwepo na ubaguzi wa kuwalipa waandishi wa habari. Lakini unaponibagua unawalipa madereva, mwandishi wa habari unamwacha. Na kwa nini mwambie mwandishi wa habari unapaswa kulipwa na waajiri wako au na kampuni yako? Kwa nini hawa wengine watendaji ambao na wenyewe wanalipwa mishahara na mwajiri wao, lakini wanapokwenda kwenye maeneo ya kazi kama hizo wanalipwa posho? Ni kwa nini umbague mwandishi wa habari kama ziara inakuwa na magari zaidi ya 35? Umeshindwaje kuondoa magari mawili ukatenga hizo hela za mafuta ambazo unataka ujaze ili uwalipe waandishi wa habari wafanye kazi?
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Hata waniseme, hata wani.
Hiyo sio hali ya marehemu Mwangosi ilipokuwa tu, bali wanahabari wengi wa Tanzania na hata wanapopata shida wanajikusanya wenyewe kwa kupitia press club zao na wale wenye mapenzi mema wakiwasaidia. Rejea wanahabari waliofariki katika ziara ya mkuu wa mkoa Mwanza wakati ule, Engineer Gabriel. Haya yote msikilizaji wangu yanasemwa kutokana na hukumu ya mwanahabari Alois Nyanda kwa malipo anayotakiwa kulipa bilioni 2 yaliyoamuliwa na mahakama ya Tanzania. Makala haya yanaipuliza mbiu ya mgambo kuhusu uelewa wa wenzetu wa Tanzania waliopo katika kuta za mahakama. Je, wanatambua haya au mahakama ya Tanzania ipo sayari nyingine? Hoja hii si kwamba mwanahabari afanye kosa kwa makusudi kisha aachiwe, la hasha, Bali Wanatanzania tuwe na uelewa wa pamoja kila taaluma ilivyo na upatikanaji wake wa fedha. Hili litajenga uelewa wa maisha ya ndugu zetu ili tuweze kutenda haki mbele ya hakimu na mbele ya mahakama.
Hata kama mnyalo unasikika kwenye CD, hata kama mnyalo unaonekana kwenye TV, hata kama mnyalo unatokea gazetini, na sisi tobadilika.
Wana malenga wanalia machozi ya kuhofia, wakidai muda wa mabadiliko umewadia. Mnyalu kutengana na ndugu ze kisamani, kujiona fahari apitapo kila mahali. Baba mama maswali, mpenzi naye maswali, jamii ya Kinyalu yote imejaa maswali. Je, nikipata maarufu nitakuwa kama wali ama nitawaona wao tena kwangu simari? Wanatoa maneno na mifano mingi ya wali ya watu waliopita ambao walikuwa mashuhuri. Imebaki historia, maybe kwangu itajirudia, lisemalo lipo kama lipo linajongea. Eti ndugu jamaa marafiki nitawadis, salamu washikaji zangu itakuwa basi, heshima kwa wazazi itashuka sika zamani, hata asali wa moyo sintomthamini, kisa nimebadili mfumo wangu wa maisha, kujimix na toto wa uswasi hadi nashuka milupo kila day kama nguo nitabadilisha, ponda mali kufa kwaje msemo havyoniisha, kifua nitatunisha, miondoko nitabadilisha, mavazi marafiki usafiri nitabadilisha, kuonyesha msisitizo lugha na itabadilika, badala kamwene kwangu hai ni WhatsApp hayoje.
Hata kama mnyalo unasikika kwenye CD, hata kama mnyalo unaonekana kwenye TV, hata kama mnyalo unatokea gazetini, na sisi tobadilika. Hata kama mnyalo unasikika kwenye CD, hata kama mnyalo unaonekana kwenye TV, hata kama mnyalo unatokea gazetini, na sisi tobadilika.
Mengine kibao yamezuka kwangu chumbani, hani anadai nimechange siko ka zamani. Saa 7 mchana kwenye line sipatikani, niko bize kwa MJ ama bize na fani. Fani naleta mikwanja na madini shingoni, fani naleta pamba misosi hapo mezani. Lakini unadai nichague fani na penzi, bila fani hani Mnyalu siwezi kumiliki benzi. Unaniona mshenzi nisiye na akili kichwani, ambaye nataka penzi lipotelee hewani. Unataka nini nifanye nione kama zamani, ama niendelee kuongea Kinyalu hadharani? Nikimwona MJ nimwambie kama ni mnogage, wewe unataka wanga disala watu loge, nitakupa takacho ili penzi letu linoge, mikufu sarafu umaarufu isivuruge, ahadi ya pete lazima itakamilika, usizani nimesheheni tamthilia za kusadikika, kila kitu ni kama, kila kitu ni kama, tuliza bohane sintobadilika.
Mjadala huu unaojenga makala haya ulikwenda mbali zaidi hadi kuibua maswali kadhaa juu ya utendaji kazi wa wakurugenzi wa majiji na manispaa zetu za Tanzania. Je, wanaoteuliwa kushika nafasi hizo katika majiji na manispaa ni wakurugenzi mahiri? Majina yaliyotajwa lilikuwa la Aaron Kagurumjuli ambaye aliwahi kuliongoza jiji la Mwanza na sasa yu manispaa ya Ubungo, na jina la pili lilikuwa la Kiomoni Kibamba. Mjadala ulikuwa mkubwa, hasa akitolea mfano wa jiji la Mwanza limepata bahati ya kujengewa vituo vikubwa vya mabasi ya abiria viwili, Nyegezi na Nyamhongolo. Ukikata tiketi mtandaoni, ukifika pale Nyamhongolo, ukitaka kuingia ndani ya kituo unalipa tena pesa ya kuingia ndani ya kituo hicho. Mbona sasa malipo yanatajwa mara mbili? Huu ukitazama kuwa ni wizi, hata kama pesa hiyo inayotolewa ni ndogo. Aaron na Kiomoni kama wote ni wanasheria walitakiwa kutambua kuwa kumlipisha mtu ushuru mara mbili ni kosa, si haki. Mtu ushuru mara mbili kama abiria hana tiketi, ni haki kulipa pesa ya kuingia kituoni. Wakurugenzi hawa walikuwa na wajibu wa kuliona hili na kulipatia ufumbuzi. Kwa makala haya, waziri mwenye dhamana na serikali za mitaa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zumari linapulizwa sikioni mwake, alione, alitatue, maana yeye ndiye anayeweka saini yake katika sheria ndogo ndogo za ukusanyaji wa mapato. Hili jambo linaleta maneno. Aaron na Kiomoni hawajaliona kama ni kero, lakini linalalamikiwa na wapiga debe, abiria wanaosafiri na hata madereva wa mabasi kupitia vituo hivi vya Mwanza. MwAnA kweTu anaeleza haya akijipa upofu wa mipaka ya halmashauri ya jiji la Mwanza. Inawezekana Aaron na Kiomoni wasihusike, lakini wanaingia katika vikao vya ushauri vya mkoa wa Mwanza ambapo waliweza kushauri wao kama wanasheria juu ya hili. Wakurugenzi wa majiji na manispaa watumie taaluma zao kusaidia kuondoa kero katika majiji na manispaa zetu. Wawe wabunifu na kuanzisha vyanzo vipya vya mapato na sio kukatia denge vyanzo vile vile, kuzunguka umomo na kuwa na ushuru mara mbili. Hayo yote yanaibuka sasa, na shida ni hoja ya Alois Nyanda na maamuzi ya mahakama, na kwa hakika mengi yataibuka kutokana na kadhia hii. MwAnA kweTu aliwaaga jamaa hao na yeye kwenda zake.
Namshukuru Mungu kwa kipaji changu, inanifanya dunia naiona tamu, naunda upendo unatoa kwenu, hisia zenu ndo rafiki yangu. Peace to my mama, peace to my father, peace to the everyone. Hata bila hela, nikiwa na love, bado tuko pamoja. Peace to my mama, peace to my father, peace to the everyone. Hata bila hela, nikiwa na love, bado tuko pamoja. One love, goes out to you. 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 It's love from my heart. It's love from my heart. Subira, uvumilivu vinanipa nguvu, nahitaji msamaha makosa yangu, oh, kwa yale yote mabaya nilotenda kwenu, bila ya upendo sawa huna kitu. Hey. Peace to my mama, peace to my father, peace to the everyone. Hata bila hela, nikiwa na love, bado tuko pamoja. Peace to my mama, peace to my father, peace to the everyone. Hata bila hela, nikiwa na love, bado tuko pamoja. One love, goes out to you. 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 It's love from my heart. It's love from my heart.
I was born to make my people happy. That's why you see me rapping.
MwAnA kweTu anasema nini siku ya leo? Mamlaka za uteuzi zina wajibu wa kutimiza wajibu wake wa uteuzi wa haki, sio kwa sababu Spora Liana alikuwa mkurugenzi wa majiji na kila anayeongoza jiji sasa anabaki jijini. Hilo halikubaliki. Au kila aliyewahi kuongoza jiji atabaki jiji au manispaa. Hilo MwAnA kweTu anakataa. Spora Liana alikuwa na uwezo mkubwa, jamii ina ushahidi wa hilo. Akiwa binti kabisa mkoani Pwani, Spora Liana alipanda miembe mingi na miche mingine ya matunda mipya halmashauri ya Mkuranga kuliko mkurugenzi yoyote yule. Sasa hivi Mkuranga tunakula miche ya matunda ya Spora Liana. Mama huyu alisaidia korosho zetu zikapata wanunuzi na watu kuacha kuichoma mikaa mikorosho yao.
Wenzetu wa Uholanzi waweze kutusaidia fedha euro 700,000 kwa ajili ya utafiti, tuweze kuona kwamba ni namna gani tunaweza kulisafisha hili jiji na pia kutumia fursa ya kutumia hizo takataka vizuri. Tunaona rais wetu anahamasisha viwanda, kwa hiyo sisi tunataka pia viwanda vya mboji, tunataka viwanda vya plastics, mavyuma na matakataka yote na mkaa, tunataka tuongeze zaidi.
Jamii inataka vipimo vya haki na ione kuwa mtu ana ubunifu akitumia talanta zake zote kuiboresha halmashauri aliyokabidhiwa na sio kuwekeza nguvu za kushinda mashauri binafsi mahakamani.
Watu wako foleni ya kupiga kura huku wanakula embe za Spolaliana Mkuranga. Hapa ukiinyima CCM kura utapata dhambi za bure. Haya makesikesi yanaleta maneno kwa jamii mnayoifanyia kazi.
Ni watu wa mikakati kabisa. Kwa hiyo wanaweza kuja wakakupa mkakati ukaamini, lakini pia wahuni wapo, wanaweza ni watu wako focused. Kwa hiyo wanaweza kusema hamna kabisa hiki kitu na ikawa na ikaonekana hakuna, lakini pia wako consistency, wanafanya leo, wanafanya kesho, wanafanya kesho kutwa. Sasa watu wema huwa hawana mikakati sana na huwa hawako consistency na hawako focused, maana wanaweza kuongozwa na huruma na nini. Kwa hiyo hizi picha hilo ni daraja la Kigongo Busisi. Hili anapita mtu yoyote, ndio ustawi ule nilikuwa nazungumza kwamba mkuu wa nchi anawajibika kikatiba kututengenezea ustawi. Sasa ikitokea kuna hoja za kisiasa, sasa hao watafanya wanasiasa, sisi ni wanataaluma, wanahabari, tuna haki ya kujadili, wanapokosoa tunakosoa, tunaposema tunasema. Nadhani nimelijibu hilo swali.
Hakuna balaa yote mambo, shusha mawe mpaka liamba, sikiza tag da tag rapo tag bab kubwa.
Hii ba kubwa ba kubwa hausoma zee sema ba kubwa. Hii ba kubwa ba kubwa hausoma zee sema ba kubwa. Hii ba kubwa ba kubwa hausoma zee sema ba kubwa. Hii ba kubwa ba kubwa hausoma zee sema ba kubwa. Hii ba kubwa ba kubwa hausoma zee sema ba kubwa. Hii ba kubwa ba kubwa hausoma zee sema ba kubwa. Hii ba kubwa os ba kubwa. Kama ni ba kubwa wasema ba kubwa.
Jambo la pili, taaluma za viongozi zitumike kwa manufaa ya taasisi na sio manufaa binafsi. Jambo la tatu, wanahabari wa Tanzania, msikate tamaa kuifanya kazi yenu katika mazingira yoyote yale, maana hii ndiyo kazi uliojaliwa kuisomea. Hakuna namna, lazima uifanye kwa namna yoyote ile. Jambo la mwisho, kwa kila Mtanzania atambue kuwa inawezekana kesi mbele ya hakimu mtuhumiwa akashindwa kwa kukosa ushahidi, lakini mbele ya Mungu ushahidi upo. Hili lazima lifahamike na jamii ya Watanzania, maana yako mengi yanazungumzwa. Naomba nitoe mfano huu. Katika makala yangu iliyotangulia nilieleza ushauri la tuhuma dhidi ya mkurugenzi Mkware. Kama mbunge angepelekwa mahakamani, angetiwa hatiani na angelipa fidia kubwa tu, maana kuthibitisha mahakamani kuwa mkurugenzi AB ni Mkware ni vigumu, lakini Mwenyezi Mungu anautambua ukweli wa jambo hilo. MwAnA kWeTu upo?
Oh, yeah. Nakuhitaji we baby, sina raha ukiwa mbali na mimi crazy, yeah. Nakuhitaji milele, njoo tujipange wote, mimi na wewe, siku zote niwe na wewe, unipe malavidavi yazidi kilele, yeah. Shorty drive me crazy, yeah. Shorty drive me crazy. Ukinibania nitaumia, utanifanya dele nalia nalia, baby sitovumilia vumilia, kwani moyo umekuchagua chagua wewe. Ukinibania nitaumia, utanifanya dele nalia nalia, baby sitovumilia vumilia, kwani moyo umekuchagua chagua wewe. Shorty drive me crazy, baby, shorty drive me crazy. Sitowacha, sitowacha, huyu mtoto mzuri nikimpata, ananipagawisha, pagawisha, anavyopaka uzuri wake kama taa.
Yeah, Obama. Holla, yo.
MwAnA kWeTu, bila shaka tuko pamoja. MwAnA kWeTu, bila shaka umenisikiliza. MwAnA kWeTu, leo na tafakari, yaani hiyo hiyo halmashauri uliokuwa unakusanya ushuru unataka ndugu zake wakulipe bilioni 2. Do! MwAnA kWeTu, ngoja mimi niende kwetu Mkuranga nikale embe dodo za dada yangu Spolaliana. Au ndugu yangu Alois Nyanda, mambo yako ni mazuri kwa kuwa wewe ni balozi wa wafugaji. Ngoja mimi niwahi embe dodo za Mkuranga alizotupatia mbegu dada yangu Spolaliana.
Sexy and so amazing, she drives me crazy. Baby, baby, holla.
Sitowacha, sitowacha, huyu mtoto mzuri nikimpata, ananipagawisha, pagawisha, anavyopaka Uzuri wake kama taa, nikubalie, niwe nawe, nikubalie, niwe nawe.
Kumbuka tu, mbele ya mahakama sio kweli, lakini mbele ya Mungu yaweza ikawa kweli. Jina langu ni Adenadius Makwega na kutakia siku njema.
Milele. Hebu punguza hayo mapozi, twende fasta fasta mpaka kwa wazazi. Girl, you drive me crazy. Oh, you drive me crazy. Ukinibania nitaumia, utanifanya dele nalia nalia. Baby, sitavumilia vumilia, kwani moyo umekuchagua chagua. Wewe ukinibania nitaumia, utanifanya dele nalia nalia. Baby, sitavumilia vumilia, kwani moyo umekuchagua chagua. Wewe.